Taarifa njema kwa wapenzi na mashabiki wa mchezaji Paul Pogba ni kwamba muda na wakati wowote tunaweza kumshuhudia tena uwanjani. Hii ni baada ya FIFA kumfungia Paul Pogba miaka 4 asijihusishe na soka baada ya yeye kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu. Sasa Putin, huyu ni rais wa nchini Urusi, shirikisho la soka la Urusi. Ikumbuka kwamba wao kwa sasa wapo nje ya FIFA, kwa maana wapo nje ya UN, Umoja wa Mataifa, ni kutokana na wao kuweza kuvamia taifa la Ukraine. Kwa hiyo FIFA hawaitambui Urusi kutokana na wao kukaa nje, basi wao wamemwambia Paul Pogba njoo ukipige Urusi, na mshahara ambao atalipwa ni mara tatu ya mshahara ambao alikuwa analipwa kunako klabu ya Manchester United. Bloke Boys ya Urusi ndio inasema kuwa wamemwekea ofa nono Paul Pogba. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukamshuhudia uwanjani. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Yeye ndiye ambaye atajibu kile ambacho nataka nimuulize. Kipi ambacho nataka nimuulize ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club. Hapo jana katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly kuna mambo kadhaa yalitokea. Simba walinyongwa nje ya uwanja, walinyongwa ndani ya uwanja. Nje ya uwanja bwana, walikuwa na takriban mashabiki 300, lakini mashabiki wale walishindwa kuingia uwanjani baada ya wao kudaiwa wanatakiwa wawe na passport licha ya kuwa na ticket. Lakini pia uwanjani tuliona matukio kadhaa, kukataliwa kwa penalty, lakini wao kuadhibiwa kwa penalty ambayo kwa mujibu haikuwa sahihi kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini kulikuwa na offside ambazo wengi tunashangaa. Hata ile kadi ambayo alipewa Kibu Denis imekuwa ni maswali mengi sana. Sasa je, tunamuuliza Godlisten MURO, je, hii imechangia wao kupoteza? Nisimalize maneno mengi, yupo hapa mtu ambaye yeye anatakiwa kuongea zaidi kuliko mimi. Brother Godlisten MURO.
Naam, salama.
Salama, namshukuru Mungu.
Naona umeconnect tukio la Pogba.
Tukio la Pogba. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao unamkubali sana Pogba.
Na Paul Pogba namkubali, lakini sio klabu yake aliyeichezea England.
Okay. Yeah.
Hapana, sio Manchester United, wale wapinzani wetu bwana, sisi Arsenal.
Kabisa.
Lakini Pogba ni miongoni mwa players ambao unatamani uendelee kuwaona duniani akicheza.
Sahihi.
Na umeitaja Urusi, utakumbuka mara ya mwisho Ufaransa kuchukua ubingwa wa dunia walichukua nchini Urusi, wanamfunga fainali Croatia, na kwenye mchezo wa fainali Paul Pogba alifunga bao.
Urusi, yeah. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo anaweza akawa kama jambo likaiva, anarudi kwenye ardhi ambayo alivaa medali ya dhahabu ya ubingwa wa dunia akiwa na taifa lake la Ufaransa.
Yeah, dhahabu dunia.
Timu yake ya taifa inaitwa Les Bleus ama The Blues ama L'Equipe de France, yani timu ya taifa ya France.
The Blues.
So ni inaweza ikawa taarifa njema kwake, lakini inaweza ikawa na walakini, kumbe players ambao watakutwa na issues za doping na kadhalika, kumbe kuna mataifa yanaweza yakawakumbatia kusigina sigina tu, mambo ya kusigina sheria.
Yeah. Yeah. Bwana njoo huku kipige.
Ya.
Yeah. Bwana, kubwa zaidi ambalo tunalitazama ni kuhusiana na mchezo wa Simba. Kiukweli ukipita mitandaoni na mtaani imeongelewa sana game ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Pengine labda ilikuwa na attention kubwa, lakini mashabiki wa Simba nao wanalalamika.
Kabisa kabisa.
Sisi Data Sports TV huenda ikawa ndo watu pekee ambao tuna balance, kwa maana kuna vitu huku vipo nyinyi hamjavipata.
Yeah.
Pengine kama mtu ndo mara yake ya kwanza kushuhudia Data Sports anaweza akaja sasa akasubscribe akaendelea kupata madini.
Mambo yakawa mazuri.
Tuanze nje ya uwanja afu tutakuja kumalizia ndani ya uwanja.
La nje ya uwanja kwa kweli, kwa sababu sikuwa Misri, sikuwa kwenye vurugu mechi hilo, lakini unakumbuka Bongo kuna siku hapa kulitokea mkanganyiko kidogo wa taarifa za waziri, Bwana, ili uingie kwenye mechi si ya Mamelodi na Young Africans uonyeshe na passport, sijui ya Simba na Ahly, sijui labda mambo yame backfire, kwa sababu maisha haya ukibonyeza watu wanabonyeza sana, ukijaribu watu wanafanya.
Yes. Sahihi. Passport. Inaweza sana.
Kwa hiyo sijajua, lakini hayo ni masuala ya kidiplomasia, sababu inaweza kuwa pia sio tu kidiplomasia na kiusalama.
Ya kidiplomasia sahihi.
Inaweza kuwa ni kweli wao Ili uweze kupata access ya kuingia viwanjani na utazame mechi, kama unaonekana kabisa ni mgeni, lazima uonyeshe pasipoti yako, na ni kitu ambacho ni kawaida tu. Lakini inaweza isiwe kawaida na sio swala jepesi, kwa sababu unaweza kuta kuna watu wamesafiri, wametumia gharama zao, wamenunua ticket, wamelipa hoteli, yani in short gharama ni kubwa, alafu hawajapata ile joto na atmosphere ya Cairo International Stadium inakuwaje, wanaisupport vipi timu yao.
Stadium.
Inaweza ikawa ni ngumu sana kwao walivyolipokea, lakini ni masuala ya kiusalama, ni masuala yao ya kiprotocol za jiji la Cairo leo walivyoweka na taifa la Misri.
Jiji la Cairo. Yeah.
Nafikiri hayo ni masuala mengi sana ya kidiplomasia zaidi kuliko kimichezo zaidi.
Ya kidiplomasia. Imechangia lakini kuwanyong'onyesha wachezaji.
Hapana, kwa sababu hata ungekuwa na mashabiki 1000 ongeza kwa hiyo wanakupa backup ni sawa, unaona yes, kuna watu kwa kuna baadhi ya kundi linaonekana, lakini unatazama pia ile atmosphere iliyokuwa na mashabiki wa Ahly wenyewe.
Yeah. Mashabiki.
Ndio maana kuna timu ambazo huwa wanasema tukija kwako sisi hatuhofii kundi la mashabiki, sisi ndo tunapenda wawe wengi hivi.
Okay. Yeah. Wawe wengi.
Mamelodi washawahi kukiri hilo. Hawa kina Ahly kina Wydad huwa wanakiri kwamba tukienda uwanja hata ugenini tunapenda kuwe crowd imejaa.
Wanakiri. Imejaa.
Hata Simba Sports kwa namna walipofikia kina Young Africans na Simba Sports this time sidhani tena kama kundi la mashabiki ni shida kwa hizi timu. Tena wakati mwingine ndo wanatamani bwana, njooni full pack, full house, kisima kijae, ili hapa chini sisi tufanye shughuli zetu, kwa sababu asikwambie mtu, players wengi wakubwa wanapenda lile vibe, yani yale madude wanayofanya pale uwanjani plus lile vibe, yani ni una multiply uwezo ule.
Sahihi. Wanatamani.
Yes, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ilikuwa support nzuri, kwa sababu hata Ahly walikuja na mashabiki wao kadhaa. Jukwaa ambalo nilikuwa nimekaa mechi ya Simba nilikuwa karibu karibu sana na mashabiki wao, walikuwa wachache, lakini kwa sababu timu pia ilipata matokeo mazuri, ulikuwa unaona wanakuwa wengi, kwa sababu kundi kubwa la mashabiki wa Simba walikuwa silent.
Yeah. Sahihi.
Yeah.
Yeah. Hilo ni nje ya uwanja. Tufungue mageti tuingie uwanjani.
Naam.
Skrini yetu sisi na skrini yenu pale Azam, yenu ni kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Matukio mengi umeyaona.
Kabisa.
Mimi nimeona machache ambayo nimepresent kwenye introduction yangu.
Yeah.
Nataka nikuachie uwanja sasa wewe.
Haila
Niambie matukio gani ambayo umeona Simba kanyongwa na nini?
unamaanisha screen ya Azam ni kubwa sana kwa size au kwa ina gadgets ambao unaweza ukapata mambo mengi?
Kubwa. Vidude dude vipo vingi hapo sasa hivi tunaona Azam wanaanza kuweka hapa, mnaanza kukatakata video nini?
Kama nakuona uko vizuri.
Yeah.
Sarakasi zako?
Yeah.
Ah, mwanangu nakubali. Kama ile style ya Rulani Mokwena anasema chameleon football, yani soka la kinyonga.
Soka la kinyonga.
Lazima ubadilike mdogo wangu, nakukubali.
Yeah.
Yeah. Umegusa shughuli ilivyokuwa.
Yeah.
Shughuli ilivyokuwa. Nafikiri mambo yalikuwa mengi sana nyuma ya pazia, lakini game ya kwanza kwa Mkapa mi bado ndo naidai sana.
Sana. Okay.
Yaani kule Cairo, yani ni kama kulikuwa kunatakiwa kukafanyike kikao cha kuhitimisha tu. Yaani hakukutakiwa kwenda kuwa ni eneo la kwenda kuanza safari ya matumaini.
Ya matumaini.
Ile safari ya matumaini ilianzishwa hapa, watu wakaambiwa bwana, huu mto tunaweza tukapiga fimbo ukagawanyika, mkavuka. Ukapigwa fimbo ukagawanyika, bado kuna watu wakasema hatuwezi kuvuka kwa sababu tunahofia utajifunga. Shughuli iliishia pale bwana Katambua.
Yeah, okay.
Zile chances 7 kwenda kwenye goli la Ahly na usifunge bao hata moja, mimi nafikiri ndio ilikuwa psychological problem kubwa ambayo Simba walisafiri nao kwenda kwa Ahly, kwa sababu unajiuliza zile nafasi unaweza ukazipata mara ngapi dhidi ya timu ya kiwango cha Ahly, whether wako kwenye form nzuri ama wako kwenye form ya kawaida.
Ngapi?
Na by the way hata walivyocheza jana bado unagundua Simba alidominate eneo kubwa sana la mchezo.
Yeah. Sahihi.
Unakumbuka vizuri. Possession nafikiri karibia 56 kwa 44.
44.
Yes, pasi zaidi ya 500. Yaani unajua Simba Sports nafikiri kwa mchezo miwili ya jana wa Mamelodi na huu wa Simba, Simba ilipiga pasi nafikiri 529 wakati Mamelodi ilipiga pasi 517 kwenye mechi yake.
Kwenye mechi yake.
Kwa hiyo utaona yani Simba unaendaje kwa sababu nimegusa eneo la kupiga pasi, hatugusi tu takwimu, tunagusa inamaanisha nini.
Nini?
Passes nyingi zinamaanisha umiliki mkubwa wa mpira, sababu mpira tunaumiliki kwa kupasiana, ndio maana umiliki wa mpira, sio?
Wa mpira. Sahihi, yeah.
Kwa hiyo Unawezaje kumdominate Ahly katika uwanja wake wa nyumbani? Unawezaje kumdominate Ahly katika uwanja wa Mkapa? Alafu shughuli imeisha aggregate 3-0. Kwa kabla hata yale matukio ya kina Kibu, kabla ya matukio ya penalty ambao walipata wao, waligongana Che Fondoh Malone na Mahmoud Kahara, I mean na Hussein Shahat.
Elshat, yeah.
Lakini hayo ni matukio ambayo yanakuja mwisho sana sana Katalambula.
Sahihi.
Tutajiuliza, je, kulikuwa kuna tukio gani linalosisimua zaidi ya Kibu ile kunyimwa penalty na mwamuzi? Nafikiri ile ndo kidogo lilikuwa la kuonyesha dhahiri shahiri kwamba kulikuwa kuna namna vitu vimesiginwa pale, kwa sababu Kibu kiukweli amecross sahihi, kaingia ndani ya box, kafanyiwa foul, haikuonekana defender wa Ahly kucheza mpira.
Yeah. Dhahiri. Sahihi.
Ilikuwa kati ni Ali Maaloul ama Abdel Monem, nafikiri kati ya hao, lakini hakukuwa na possibility ya yeye kucheza mpira, kamcheza Kibu.
Yeah.
Ni dhahiri shairi, limetakiwa kuwa tuta, lakini muamuzi Mahmati Alau kutoka Chad, Alahu Mahmati hakuweza kuamuru kuwa penalti na badala yake akaenda kumpa kadi ya njano Kibu kuashiria kwamba kuwa amefix tukio.
Chad. Ya njano. Amemdanganya. Yeah.
Lakini bado niseme kwa Simba Sports, asubuhi niliandika andiko langu kupitia ukurasa wangu Gulisen_Muro kuona project ya Simba iko wapi, yani wanaelekea wapi baada ya kikosi bora cha kina Miquissone, kina Tadeo Lwanga, Chama, sijui hawa kina Mugalu na kadhalika. Project ilikuwa ni nini? Kwa sababu Simba wali attempt nafikiri karibia mara 11 kama sio mara 13, lakini kwa jana unaona ukihesabu idadi ya shots on target wana 2, Ahly ali attempt mara 7 na shots on target 4.
Yeah.
Maana yake ni quality. Yani unajua unaweza sawa ukaja ukabishana na mimi kwamba hakuwa na quality yote, ametengeneza nafasi. Lakini ukitengeneza nafasi si anahitajika watu kwenda kuzimalizia? Ndio tunapokuja kwenye quality.
Sahihi.
Kwa nini wao walipata chances chache wakaziconvert? Ni kwa sababu ya quality. Unaona bao alilofunga Amri Solaya, unaona bao ambao nafikiri bao la pili ilikuwa ni penalty. Penalty no problem, hiyo ni chance ambayo inakuwa karibia 90% inakuwa ni bao.
Penalty, yeah. 90%.
Lakini unaona nafasi zao ambazo kwa kutengeneza ni sensitive, yani zilikuwa unaona kabisa zinapenya mpaka kwenye mishipa ya damu, unahisi kabisa hii nafasi ya watu walikuwa wanakuja kufanya jambo. Kwa hiyo kwa Simba Sports nafikiri ukiacha hata attempt ya Ngoma, kuna pasi ilianzia move ya Saido shoot, goalkeeper kapanchi chini, Chama kaenda karudisha, Ngoma ka attempt, waka block.
Sahihi. Yeah.
Nafikiri ukiacha matukio hayo hakukuwa na tukio lingine la kukushangaza kwamba timu inajaribu kufanya matukio yenye uhakika na usahihi wa 100%.
Uhakika.
Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwenye eneo la usahihi Simba Sports nafikiri kuna mawili.
Yeah.
Hawa waliokuwa nao kubadilika kwenye uwezo wao ambao wakati mwingine ni ngumu.
Ni ngumu.
Grafu ikishafika pale ikishaanza kudondoka inadondokaga, yaani kuja kuirudisha juu ni mchakato.
Sahihi.
Ama kubadilika kwenye sera yao ya usajili, kubadilika kwenye sera yao ya scouting, kubadilika kwenye sera yao ya uwekezaji.
Hiyo sajili.
Wanawekeza kwenye talents ndogo ili wauze kama walivyofanya kwa kina Sako, kina Miquissone.
Yeah.
Je, wanawekeza kwenye ready made players, players waliokamilika wavuke kwenye matukio kama haya? Sababu robo finali yao ya 4 Champions League, ukijumlisha na ile ya shirikisho ni ya 5.
Yeah. 5
That means brother, ule muda wa kusema tunajifunza umeishia pale. Lakini tunakuja sasa kwenye incidents zilizotokea, ndio tunakuja pale pale.
zilizotokea.
Ahly alikuwa nyumbani, Kibu Dennis alifanyiwa madhambi. Kulikuwa kuna penalty ambayo inaashiria Ahly wamepewa ikiwa ni 50-50, unasema ilikuwaje ikatolewa penalty?
50. Penalty.
Lakini ukifuatilia kiuhalisia utagundua kulikuwa kuna obstruction, yani kuingilia move. Che Fondoh Malone kama alizuia movement ya Shahati kuendelea kufanya shughuli zake kwenye box. Sasa kuna kuzuia fairly kwa maana ya umemzuia asifanye tukio, lakini katika namna ambayo hujavunja sheria.
Okay.
Unaweza kukuta labda ubavu kwa ubavu, umewini mpira wewe, umewini 50-50, lakini ile inaonekana kama kiukweli alikuwa amemdisturb kwa namna ambayo haikuwa katika kufuata sheria.
Yeah.
Japo nafikiri kila mwamuzi anaweza akatafsiri kwa staili yake, sababu hata penalty wanasema utashi wa mwamuzi.
Utashi wa maamuzi.
Lakini kiukweli kama kuna vitu ambavyo nitakuwa mzito sana kuvizungumza kuhusu Simba pamoja na yale matukio, ni ukweli kwamba Simba alikuwa na uwezo wa kuiwini Hata sio tu mechi ya kwa Mkapa, hata ya Cairo, kwa kila kitu alichokifanya kwa ubora wake bila kusubiri utata wa haya matukio.
Yeah. Yeah. Utata matukio. Yeah.
Yes, mtaalamu.
Godlisten MURO, umeongea vizuri sana.
Naam.
Sasa hapo kwenye keyboard ya Brian hapo kuna karatasi hapo naiomba na peni.
Naam. Okay. Naam.
Okay, asante sana.
Asante.
Sasa nafikiri kuhusu Simba tumemaliza. Tunaingia kwenye challenge.
Kama kawaida.
Kama kawaida yangu, chemsha bongo.
Chemsha bongo.
Simba na Yanga wametoka robo finali ya CAF Champions League.
Naam.
Kinachofuata hivi sasa ni wao wanarudi kwenye NBC Premier League.
Kabisa.
Sasa hapa kwa miezi kadhaa, dakika chache kadhaa ambazo wamecheza, nataka nitajie kikosi, usinitajie mchezaji. Mfano labda kocha, kama ni Benchika sema Simba, kama ni wajina wangu Yusuf Dabo sema Azam, kama ni Yanga unasema Gamondi. Nataka nione kikosi chako, alafu baadaye
Cha wachezaji wangapi? 11.
11 full squad.
Full squad. Okay.
Kwa kuwa sasa hivi umeniambia kwamba inabidi unataka ugawane na watazamaji, wakati wewe utataja, afu watazamaji kwenye comment watakuwa wanaweka majina.
Sasa mimi watatajia watazamaji. Kwa performance ambayo wameionyesha timu zote mbili kwenye hatua ya robo finali
Mpaka hivi sasa. Timu zote 13, tuseme tatu. Simba, Yanga, Azam.
kwa msimu huu wa mashindano.
Kwa msimu huu. Yaani kwa kikosi chako. Kwa maana kama golini ni Diarra unasema golini Yanga.
Sawa, haina shida.
Naanza kocha.
Unaanza na coach Young Africans.
Young Africans. Ubai naye kanipa peni haiandiki bwana.
Twende kazi.
Okay, imeandika.
Imeandika.
Kocha.
Matatizo yalikuwa yako.
Matatizo alikuwa yangu. Golini Young Africans.
Young Africans.
Fullback namba 2 Young Africans.
Young Africans.
Fullback namba 3
Young Africans.
Young Africans. Namba 4
4 na 5 Young Africans.
4 na 5 Young Africans. Hii ni tunaenda 4 2 3 1, si ndio?
4-2 tunaenda viungo wawili.
3 1. 6 na 8
Young Africans na Simba.
Young Africans na Simba.
Si umesema nisitaje mchezaji?
Usitaje mchezaji.
Sawa.
Watatu mbele yao.
Kwa namna ambavyo nafasi zimetengenezwa na kwa ubora, Young Africans wawili,
Young Africans wawili,
Simba mmoja.
Simba mmoja. Na ndugu yetu juu hapo.
Tatizo unajua timu zote hazijafunga bao hata moja. Kwa hapo tutatoa tu bonus ya kiungo mmoja wapo atakaa juu kwa namna ambavyo ameperform toka Young Africans.
Young Africans.
Yeah.
Sababu ya challenge hii nimeona kuna vitu vingi alikuwa anaviongea afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi kwa kuwasema hawa majanti wawili na kuamini wao wapo vizuri. Kwa msimu huu Simba Sports Club wameingiza wawili, waliobaki wote ni Young Africans, lakini msimu bado hujaisha. Challenge hii nitamrudishia tena pale ambapo tutakutana baada ya msimu. Sina la ziada kwa nyakati zote. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja naye Godlisten MURO. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.